Hujambo na kwa moyo mkunjufu nakaribisha katika makala ya leo ya Zilizala Viwanjani. Mbona tuandike kwa mate na wino tunao, mpenzi mtazamaji. Taji hili si langu bali la vijana ambao wapo nami sako kwa bako, timu hii ya Kawangware ambao walitoa mwanamwali huyu hata kabla ya kutamatisha orodha ile ama ratiba ya ligi yao. Manake wanasema walitoka sare na Jericho mabao 3-3, lakini tayari walikuwa washamtoa mwanamwali. Ndio wapo studioni, basi tujue, je, changamoto ni zipi na huyu mwanamwali ikawaje? Upinzani ulikuwepo mwaka huu, msimu huu, ama mambo yalikuwa nywee? Naam, Atanas Obango, si mara ya kwanza wewe kuwa studioni, sijui nikutafutie chumba sasa hapa.
Ah.
Mambo vipi bro?
Safi safi, kwa mzuri sana.
Msimu umekuwaje? Mmekimya sana. Najua kumekuwa na joto la kisiasa, mmekimya sana bana.
Tupo tunawika kabisa.
Super 8, super Au ama nimekosea?
Super 8, Super 8, Super 8.
Super 8. Mambo yamekuwaje? Kwa muktasari tu.
Kwa mazuri sana. Kwanza naweza chukua fursa hii kuwapongeza Kawangware kwa kuweza kulitua taji la msimu huu. Nafikiri walitia bidii sana tangu mwanzo. Nafikiri matunda yalipatikana na bidii yao. Waliweza kushinda ligi kama bado mechi tatu nafikiri.
Manake taji hili msimu jana lilikuwa limetolewa na Kayole asubuhi.
Walikuwepo hapa Wakaele.
Walikuwepo hapa bwana. Kayole asubuhi, nafikiri wakalala 444 jioni Kawangware wakatoa taji.
Mashindano ni magumu, manake ligi pia imekuwa ni ligi ngumu ambayo kila timu anataka kushinda. Na kwa hivyo pia naweza sema pia Kawangware wamejitafutia shida, manake sasa kila mtu atawalenga wao msimu ujao.
Bana we.
Lakini imekuwa ni ligi ngumu na mechi zimekuwa nzuri, hakukuwa na tatizo lolote. Na tunashukuru timu zote ambazo ziliweza kushiriki, zilikuwa na nidhamu na nafikiri ndio maana ligi imeshika moto hivyo.
Ulisema nimpatie kiti, ni team manager huyu ama ndio huyo ndio mwenyekiti wa klabu?
Mwenyekiti,
Ndio maana unajua kwa makala haya bwana, mtu huwa havai kofia bwana. Sasa president mvaa kofia bwana, sawa aweza vaa. Klabu ni muktasari tu, yani kuangalia angalia sauti ziko sawa nini kabla makala mahojiano hayajaanza. Sijui kwa muktasari tu, je, klabu kilianza lini? Tumia kinaza sauti hicho, kinaza sauti ambacho nikupatia.
Klabu kilianza the year 2007, ambao tulianza na challenge mingi tukidhania tukiwa na aim ya kutengeneza vijana wetu juu walikuwa wanatoka mbali sana wakienda kucheza mpira. Baada ya ile timu kubwa kuanguka Kawangware Sports Club, tuliona ni vizuri turudi chini, tuanzie chini, na ndio hapo hivyo tumefika kama saizi ati sisi ni mabingwa.
Mpenzi mtazamaji, ni kunyorosha nyorosha tu sauti manake tutazungumza kwa kina na timu hii ya Kawangware tujue, je, sasa baada ya kumtoa mwanamwali huyu itakuwaje? Manake kama alivyosema Atanas Obango ndio waandalizi wa kombe la Extreme Super 8, watakuwa wanamulikwa sasa hao macho yote ni kama Chelsea kule ligi ya Uingereza, manake mnamulikwa kiasi kwamba lile joto linawafanya hata mnakuwa mnasuasua. Hivyo basi tutazungumza kwa kina kuhusiana na maandalizi na haswa baada ya kutoa taji hili itakuwaje, na kama waandalizi walitoa pia posho ama ilikuwa tu ni kombe tu bure, manake wajua mkono mtupu bwana, Sio sema ulambiki bwana, Kwa hivyo tutajua hayo yote baada ya muda usio mrefu, lakini kwanza tupate kimbwanga cha siku.